Kuna wakati utapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yako na unaanza kujiuliza, hivi kwa nini mimi napitia wakati mgumu? Wakati mwingine utakuwa unajaribu kila unachoweza. Utajaribu mbinu, utajaribu kutafuta watu, utajaribu kutafuta msaada wa kiroho, utajaribu kufanya kila unachoweza, lakini itakuwa inashangaza kwamba ule wakati mgumu kama vile unaendelea, unaendelea na haufiki mwisho kwa namna fulani. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu. Hakuna anayepitia wakati mgumu kwa bahati mbaya. Wakati mgumu unapitia kwa sababu kuna mambo lazima yatokee, kuna mambo lazima yafanyike katika wakati mgumu. Na ukichelewa kuyafanya mambo hayo, wakati mgumu utarefuka zaidi, utajikuta unakaa katika wakati mgumu kwa muda mrefu sana. Lakini ukijua mambo ya kuyafanya, utashangaa baada ya muda wakati mgumu ambao unaopitia unafika mwisho. Kwa maneno mengine, urefu wa wakati mgumu unaopitia hasa unatokana na wewe unafanya nini katika kipindi kile. Kuna mambo ukiyafanya utafupisha muda wako. Kama leo unapitia wakati mgumu au wakati mwingine unaweza ukapitia wakati mgumu kwenye maisha yako, kuna mambo matatu nataka uyafahamu ambayo lazima uyafanye, ambayo yanaweza kukusaidia kufupisha wakati mgumu na kuanza kuingia katika wakati ambao utakuwa unaufurahia. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya na kulizingatia unapokuwa unapitia wakati mgumu, tunasema kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Kuna somo lililofichwa kwenye wakati mgumu. Mara nyingi unapofika wakati mgumu, watu wengi wanaanza kulalamika, wanaanza kunung'unika, na mara nyingine kuna watu wanajaribu kukimbia kutoka kwenye ule wakati mgumu. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba kuna wakati mgumu unapitia kwenye maisha yako kama somo, na lile somo hauwezi kulikimbia, lazima ulifanye na ulishinde. Na tatizo kubwa linalokuja ni kwamba kama utachelewa kujifunza lile somo ambalo umepewa, kama utachelewa kugundua ni kitu gani unatakiwa ujifunze kwenye kile kitu ulichopitia, jambo hilo litarudia tena na tena na tena. Kuna watu ambao wanapitia wakati mgumu kwenye kila kazi wanayoipata, lakini unakuta akifanya kazi moja anapitia wakati mgumu, hajifunzi chochote, anaenda kwa kutafuta kazi nyingine, akifika kwenye kazi nyingine anapitia wakati mgumu tena. Unakuta kuna watu ambao kwenye kila kazi wanayofanya tatizo walilonalo ni wao, mahusiano yao na bosi wao. Unakuta kila siku anakuwa na ugomvi na bosi kwenye kila kazi anayokwenda, na mwisho wa siku unakuta anasema, mimi nafikiri watu wanipende, nafikiri mabosi wangu wanipende. Kumbe ameshindwa kujifunza vitu fulani fulani. Kuna watu wanapitia wakati mgumu kwenye mahusiano yao. Kila wakati, kila mahusiano ambayo atakuwa nayo, kuna wakati mgumu ataupitia. Lakini ambacho hajui ni kwamba kuna somo alitakiwa ajifunze kwenye mahusiano aliyopita, na kwa sababu ya kujifunza kosa lile lile linarudia tena kwa mara nyingine tena. Kuna watu wanapitia changamoto ya kifedha. Unakuta leo amekuwa na madeni, baada ya muda mchache lile deni linaisha, lakini baada ya muda anarudi tena katika changamoto ya madeni. Au anaanzisha biashara, inafanikiwa kidogo, baada ya muda inafeli, anakuwa anaenda mbele anarudi nyuma. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu kuna somo ambalo lazima ujifunze. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba hauwezi kukimbia mtihani, unatakiwa ukabili mtihani. Kwa unapokutana na wakati mgumu, lazima ujiulize, kuna somo gani nitakiwa nijifunze hapa? Kuna wakati mwingine ni somo lako kuhusiana na kuwaamini watu. Unatakiwa labda upunguze kiwango fulani ambacho unawaamini watu sana, kwa sababu kila wakati wanakutapeli au kila wakati kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako ambayo inakuwa ni athari za kwako, na usipokuwa makini kila wakati itarudia. Kuna watu wanapitia wakati wa kuumizwa kila wakati kwenye maisha yao, lakini hawachukui somo lolote kutoka katika ile hali. Matokeo yake nini? Wanapitia tena hali ya kuumizwa, wanapitia tena hali ya kuumizwa. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba unapopitia wakati mgumu lazima ujiulize swali, kuna somo gani ambalo natakiwa nijifunze kutoka katika hali hii? Usipojua au usipolipata lile somo kwa haraka, ile hali itajirudia, itajirudia, itajirudia mpaka mwisho wa siku utajikuta unarudia katika hali ile ile bila kupata suluhisho. Wakati mgumu kwenye maisha yako utaisha kama utagundua somo ambalo unatakiwa ulipate. Mara tu somo lako utakapolipata, ni kama vile kufanya mtihani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, utajikuta umevuka viwango na unavuka ile hali ambayo ilikuwa inakukabili. Kwa hiyo na wewe pia jaribu kujiuliza, je, katika hali unayopitia sasa hivi ngumu katika maisha yako, kwenye eneo lolote lile, kifedha, kimahusiano, kwenye shule, kwenye kazi, kwenye biashara, au hali ambayo uliyopitia huko nyuma, kuna somo lolote ulijifunza? Ukiona umepita wakati mgumu na hujajifunza somo lolote ambalo unaweza ukalitumia baadaye, uwe na uhakika hali hiyo itakurudia tena na hutakiwi uiruhusu itokee kwa mara nyingine. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana unatakiwa kulifahamu unapopitia katika wakati mgumu, tunasema kuna kitu ambacho unaepushwa nacho. Kuna vitu ambavyo unaepushwa nayo, kuna madhara ambayo unaepushwa nayo. Unajua kuna vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha yako na wewe unaweza ukawa ni shahidi leo. Kuna vitu ambavyo huko nyuma vilitokea vikakuumiza, ukaona ni wakati mgumu, ukaona kama ni vitu ambavyo vimeharibu, vimedestabilize maisha yako. Na wakati mwingine unaweza kunung'unika, unaweza kulalamika, unasema kwa nini kitu hiki kimetokea, lakini baadaye unakuja unakaa chini unasema namshukuru Mungu kwa sababu jambo lile lilitokea. Hata mimi kwenye maisha yangu yako mambo mengi sana ambayo yametokea, ambayo wakati yanatokea nilikuwa nasikia maumivu. Wakati yanatokea niliona kama vile Mungu ameniacha. Wakati yanatokea niliona kama vile napitia wakati mgumu, lakini baadaye nikagundua kwamba ilikuwa ni wakati muhimu wa kupitia, kwa sababu kuna kitu nilikuwa naepushwa nacho, kwa sababu kama ningeendelea kuwa katika hali hiyo, kwa hakika ingenisumbua sana huko baadaye. Sasa kuna watu ambao wamepitia nyakati ngumu kwenye maisha yao. Inawezekana kuna watu wamepitia wakati mgumu, unakuta kwenye labda mahusiano yamevunjika, au wakati mwingine kazi pengine imesababisha, kuna mazingira yametokea na imesababisha uondoke katika ile kazi. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye kila jambo baya linalotokea kuna jambo jema limejificha nyuma yake. Wakati mwingine kuna maamuzi ukiambiwa uyafanye, au ungeambiwa bwana chagua kati ya hiki na hiki, ukweli ni kwamba ungechagua kung'ang'ania kuendelea katika kile kitu. Sasa Mungu anajua zaidi ya unavyojua wewe. Kwa maneno mengine, anatengeneza mazingira, yanatokea mambo ambayo yanakusaidia kukuepusha na kitu fulani ambacho katika mazingira ya kawaida usingeweza kukiepuka kwa nguvu zako na akili zako mwenyewe, kwa sababu ungetumia akili zako, ungetumia utafiti wako, ungetumia fikra yako, ungefanya maamuzi ambayo baadaye ungekuja kuyajutia. Kwa wakati mwingine kuna vitu vinatokea ili vikusaidie tu, na ndio maana tunafundishwa kila wakati kujifunza kushukuru katika mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Kuna watu wanaondoka kwenye maisha yako, unalalamika, unasikitika, unanungunika, unasema kwa nini ameniacha? Kwa nini huyu mtu nilimsaidia lakini sasa hivi amenikimbia tu? Baadaye unakuja kugundua hakuwa mtu sahihi na ni bora aliondoka, kwa sababu baadaye unakuja kugundua alikuwa ni mtu ambaye angekuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo kuna wakati unapitia mambo magumu, kuna vitu unaepushwa navyo kwenye maisha yako, na kwa macho ya sasa hivi inawezekana uvione, lakini baadaye utajifunza na kushukuru kwamba nashukuru sana kwamba kitu kile kilitokea, ingawa kilikuwa kigumu na kiliniumiza, lakini ilikuwa ni muhimu kitokee ili nipate kitu bora zaidi. Kwa kuna wakati jambo kama hilo linaweza likatokea. Hata na wewe inawezekana unachopitia sasa hivi niko katika wakati huo, kuna kitu kikubwa unaepushwa nacho ambacho kama kikitokea kitaharibu kabisa maisha yako. Kwa kuna nyakati zinatokea, kuna miumbo fulani unayumba, au kuna kitu fulani unakikosa, au kuna maumivu fulani unapitia, lakini kusudi kubwa la hayo yote ni kukuepusha na mambo mabaya ambayo yangeweza kutokea kwenye maisha yako. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifahamu kila wakati unapopitia wakati mgumu, tunasema kuna maamuzi unayotakiwa kuyafanya. Kuna maamuzi unayotakiwa kuyafanya. Unajua katika maisha kila hatua moja kwenda hatua nyingine kuna aina fulani ya maamuzi tunatakiwa tuyafanye. Na wakati mwingine tunakosa ujasiri wa kuyafanya yale maamuzi sisi wenyewe. Unajua inawezekana hata wewe leo unatambua kabisa kwamba hapo ulipo kuna aina fulani ya maamuzi unatakiwa kuyafanya. Kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya kuhusu kazi yako pengine. Kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya kuhusiana na mahusiano yako. Kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya kuhusiana na biashara yako. Kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya kuhusiana na mwelekeo wako tu wa maisha. Unajua kabisa kwamba kuna aina fulani ya maamuzi unatakiwa kuyafanya. Lakini wakati mwingine tunakosa ujasiri wa kufanya yale maamuzi. Hatuna nguvu za ndani za kufanya maamuzi. Wakati mwingine tunaogopa kufanya maamuzi kwa sababu ya matokeo ambayo tunahisi yanaweza yakatokea. Wakati mwingine tunakuwa na uncertainties, hatujui tukifanya maamuzi nini kitatokea. Kwa kuna maamuzi mengine ni magumu, yanakukosesha usingizi. Sasa kwa nini wakati mgumu unakuja? Wakati mgumu unakuja ili kukulazimisha kuchukua maamuzi ambayo kila wakati umekuwa ukiahirisha. Inawezekana leo kuna maamuzi ambayo ulikuwa unajua kabisa tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi au mwezi uliopita unatakiwa kuyafanya, unayajua kabisa, si kwamba ufahamu, unajua kabisa haya ndio maamuzi natakiwa kuyachukua. Lakini kila siku ukiamka asubuhi, siku ikifika unasema hapana, nitafanya maamuzi ya kesho, nitafanya kesho kutwa. Sasa wakati mgumu unakuja ili kukuforce, kukulazimisha uyafanye yale maamuzi hata kama hutaki. Kwa wakati mwingine kuna maamuzi ambayo kila unapoyaahirisha ndipo ule wakati mgumu unakuja kukulazimisha kuyafanya yale maamuzi. Ukiacha kuyafanya yale maamuzi, bado kesho ule wakati mgumu utarudia tena na utaanza kukulazimisha tena. Kwa maana yake nini? Ili wakati mgumu uishe, lazima ufanye maamuzi. Kila wakati ukiendelea kuahirisha maamuzi yako, maana ule wakati mgumu utajirudia ili ukuforce kufanya yale maamuzi. Sijajua leo unapitia wakati mgumu wa namna gani, na inawezekana upo hapa katikati ambako kuna maumivu makali sana, lakini kuna haya mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Inawezekana kwako wewe ikawa yote matatu au ikawa moja kati ya yale matatu unatakiwa ulifanye leo, tena ulifanye kwa haraka na ulizingatie kwa muhimu. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitaendelea kukufuatilia zaidi na kukushauri namna gani unaweza ukatoka kwenye wakati mgumu kwa haraka zaidi. Kumbuka, hakuna wakati mgumu ambao una sababu. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. See you at the top.